Siku ya jana timu ya taifa ya Morocco ilianza vema kuzichanga karata zake kwenye michuano ile ya Olimpiki mara baada ya kuibuka na ushindi mbele ya timu ya taifa ya Argentina. Mchezo huo ulipigwa kwenye dimba linaloitwa Stade Geoffroy Guichard, uwanja ambao upo Saint Etienne nchini Ufaransa, na mchezo huo ulichezeshwa na mwamuzi Glenn Nyberg kutoka nchini Sweden. Morocco ndio walitangulia kucheka na nyavu kupitia kwa Soufiane Rahimi na kuufanya mchezo huo kwenda mapumziko, huku Morocco wakiwa kifua mbele kwa bao 1-0. Mara baada ya kurudi mnamo kipindi cha pili, ilichukua dakika 6 tu kabla ya Soufiane Rahimi kupachika bao la pili na kumwacha mlinda lango wa timu ya taifa ya Argentina Geronimo Rulli akiwa hana cha kufanya. Na bao pekee la Argentina lilifungwa dakika ya 68 na Giuliano Simeone. Mchezo huo uligubikwa na utata baada ya VAR, yani Video Assistant Referee, kukataa bao la kusawazisha kwa Argentina lililo